Katika ligi kuu ya Afrika Kusini, nafanya kama rejea kabla ya ligi ya mabingwa barani Afrika, Mamelodi wamecheza mechi 19 mpaka sasa. Yes, mechi 19 ikiwamo ya 19 waliocheza jana tu dhidi ya timu kibonde kwenye msimamo wa ligi kuu ya Afrika Kusini. Hapa nazungumzia timu ya Richards Bay ambayo kwenye ligi kuu ya Afrika Kusini inashika nafasi ya pili kutoka mkiani. Mamelodi walipata ushindi wa bao 1-0, bao lililofungwa katika dakika 4 za nyongeza, dakika 4 za kufidia muda uliopotea, ndipo akafunga bao hilo, yani 90 jumlisha 4. Bao lilofungwa na Junior Mendieta likawapa ushindi wa bao 1-0. Sasa kwenye mechi hizo 19 katika ligi kuu ya Afrika Kusini PSL, Mamelodi wameshinda mechi 15, wametoa wins zipo 15, mechi 4 wametoa draw, na hivyo mpaka sasa wana pointi 49 kati ya pointi 57 walizopaswa kuwa nazo kutokana na mechi 19. Ikumbukwe 19 mara tatu, maana yake walipaswa kuwa na pointi 57. Sasa wao wana pointi 49, maana yake performance ukizidisha kwa 100 hapa utakuta ni around asilimia 86. Yote 9, 10 ni kwenye upachikaji mabao. Mechi hizi 19 Mamelodi wamefunga mabao goals mabao 34 katika mechi 19. Lakini mabao haya 34 kuna mabao waliyoyapata bure kikanuni katika ligi kuu ya Afrika Kusini. Katika mechi mojawapo ya ligi kuu waliopaswa kucheza dhidi ya Moroka Swallows mwezi wa 12, ilishindwa kuchezwa mechi hiyo kutokana na sababu za Moroka Swallows kuwa na mgogoro wa kifedha ndani ya klabu yake. Wachezaji na baadhi ya maafisa wake walikuwa katika mgomo baridi kuhusiana na masuala ya fedha, malipo. Matokeo yake Mamelodi walipata pointi 3, mabao 3. Kwa hiyo haya mabao 34 ondoa mabao 3 ambayo ni ya mezani na sio ya uwanjani kwenye kucheza. Kwa hiyo mabao yao waliofunga ni 31 katika mechi 18. Maana hizi zilikuwa mechi 19 ndio jumla mabao 34. Ukiondoa mabao 3 ya ile mechi waliopewa ushindi mezani, zinabaki mechi 18 kwa mabao 31. Sasa mechi 18 Mamelodi wanafunga mabao 31. Unaona ni kiwango cha chini mno cha ufungaji kwa timu ya hadhi yake, timu ambayo humiliki zaidi mpira karibu katika kila mechi. Ni kwa sababu utaona hapa Mamelodi maana yake katika kila mechi wanafunga mabao chini ya mabao mawili. Hawafiki mabao mawili wastani kwa mechi, kwa sababu ukichukua 31 gawanya kwa 18 utaona ukweli huu ninachokisema kwa namba. Hiki ni kiwango ambacho kinaashiria kwamba Mamelodi sio wazuri sana katika kutumia nafasi. Na ushahidi ni kwamba mechi kwa mfano dhidi ya Richards Bay hiyo ya jana, walimiliki mpira kwa asilimia 78. 78. Lakini mwisho wa siku mashuti waliopiga ya kulenga lango kwa Richards Bay ili kufunga yalikuwa matatu tu, na moja ndio lile bao lililofungwa katika dakika ya 90 plus 4 na Junior Mendieta, na mwishowe wakashinda 1-0. Ni ushahidi kwamba wao sio wazuri sana kwenye kubadilisha nafasi kuwa mabao ama kujitengenezea nafasi za kufunga kutokana na umiliki wao mpira kwa kiasi kikubwa katika karibu kila mechi. Sasa katika mazingira kama hayo ni ushahidi. Lakini pia katika mabao hayo 31 walioyafunga uwanjani, mabao 31. Kwenye mabao haya 31, mshambuliaji wao kinara wanayemtegemea mno katika kupachika mabao ni Lucas Ribeiro, mgongoni namba 23. Yeye hivi sasa ndiye anayeongoza kwa upachikaji mabao katika ligi kuu ya Afrika Kusini. Amefunga mabao 10 akiwa amecheza mechi 13 kati ya mechi 19 ambazo Mamelodi amecheza. Lakini pia ametoa assist 2. Kwa lugha nyingine, Lucas Ribeiro amechangia mabao 12 kati ya 31 waliofunga kwenye kucheza kwenye uwanja na sio yale ya bure ya mezani waliopewa mechi dhidi ya Moroka Swallows. Utaona Lucas Ribeiro mchango wake hapa ukizidisha kwa 100 ili kuona mchango wake wa mabao kwa timu yake kwenye ligi kuu ya Afrika Kusini ni takriban asilimia 39. Yes, asilimia 39 ya mabao yao yote kwenye ligi kuu ya Afrika Kusini yanamhusisha Lucas Ribeiro, kwa maana ya 10 aliyofunga alafu mawili pasi saidizi za mabao. Ni mchezaji muhimu sana. Lakini kutoka yeye ambaye amefunga mabao 10, Lucas Ribeiro, wanaofuatia wako chini mno ni Peter Shalulile. Shalu yeye amefunga mabao 4. Lakini mwingine ni Grant Kekana. Kekana beki huyu wakati amefunga mabao 3. Lakini pia kuna orodha ya wachezaji waliofunga mabao mawili mawili, akiwamo Teboho Mokoena, wakiwamo Lesiba Nku, akiwemo Aubrey Modiba na wengineo.
Lakini utaona tu kwa ujumla kwamba mzigo wa kupachika mabao kwa kiasi kikubwa unamtegemea kwa msimu huu mpaka sasa. Maana inawezekana labda mabadiliko yakawa kuanzia mechi ya Yanga na kwenda mbele, lakini kufikia sasa ni kwamba Lucas Ribeiro katika ligi kuu ya Afrika Kusini, Mamelodi ndiye mwenye kuwapa mabao zaidi, ambayo kwa ujumla wake bado ni idadi ndogo kulinganisha na idadi ya mechi, na ukizingatia wao ndio hutawala zaidi mechi karibu kwa kiasi kikubwa. Katika ligi ya mabingwa barani Afrika, mfano mwingine katika ligi ya mabingwa barani Afrika, Mamelodi mpaka sasa wamecheza mechi 7 kuanzia hatua ya makundi, lakini mabao waliofunga ni 7 tu. Nitakumbushia, wao walikuwa kundi A. Kundi A wakiwa na TP Mazembe, wakiwa na Pyramids ya Misri, TP Mazembe ni ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wakiwa pia na FC Nouadhibou ya Mauritania, timu ambayo kwa mujibu wa viwango vya CAF ndio timu kibonde kuliko zote kwenye kundi lao la A. Sasa kutoka mechi 6 za hatua ya makundi, kwa maana 2 za nyumbani, mechi 3 za nyumbani, mechi 3 za ugenini kama ilivyo kawaida katika hatua ya makundi, halafu ongeza na mechi waliocheza dhidi ya Yanga. Ndio maana nikasema mechi 7 kuanzia hatua ya makundi mpaka ile mechi ya kwanza waliocheza robo finali dhidi ya Yanga. Kwa hiyo mechi 7. Katika mechi hizi 7 Mamelodi wamefunga mabao 7 tu. Ndio, lakini ikumbukwe, nasema tu kwa sababu ya namna ambavyo Mamelodi hutawala mechi mwanzo mwisho karibu katika kila mechi. Kwa hiyo ilitarajiwa kwenye kutawala kwao mechi basi iwe ndo sababu ya kufunga kwao mabao mengi, lakini la hasha. Wanamiliki zaidi mpira, wanatawala mechi, lakini kwenye kufunga mabao safu yao haiko vizuri. Uthibitisho uko hivi: mechi 7 mabao 7. Lakini katika mechi hizi 7 kufunga mabao 7, mwingine anaweza akasema ni wastani wa kila mechi bao moja, si haba. Lakini ukweli ni kwamba kuna mechi hawajafunga bao lolote. Iko vipi? Ni kwamba katika haya mabao 7 waliofunga, mabao 5 wameyafunga dhidi ya timu moja tu ya FC Nouadhibou, timu kibonde kuliko zote katika kundi lao, ile ya Mauritania. Ni kwa sababu mechi ya Afrika Kusini walifunga 3-0, mechi ya kule Mauritania walifunga 2-0. Kwa hiyo katika mabao 7 ondoa matano, yanabaki mawili. Haya mawili ndo waliofunga kwa ujumla wake dhidi ya TP, mechi dhidi ya TP Mazembe mechi 2, mechi dhidi ya Pyramids mechi 2 na mechi dhidi ya Yanga. Kwa hiyo mabao yao mengi wameyafunga dhidi ya vibonde FC Nouadhibou. Nadhani imeeleweka vizuri. Kwa hiyo walipokutana na timu ambazo ni wababe kidogo, yes, wao ni wababe zaidi, lakini wanaokutana na wababe wengine, kwa sababu kwa mujibu wa viwango vya CAF, TP Mazembe ipo chini ya Mamelodi kwa ubora, Pyramids ipo chini ya Mamelodi kwa ubora wa viwango vya CAF, Yanga ipo chini kwa ubora kwa mujibu wa viwango vya CAF, kwa sababu Mamelodi ni timu namba 4 kwa ubora hivi sasa, wanaoongoza wakiwa ni Al Ahly, wa pili ni Wydad Casablanca, ya tatu Esperance de Tunis, ya nne ni wao Mamelodi. Alafu timu nyingine zote zipo chini ya Mamelodi. Kwa hiyo walipokutana na wababe kidogo, ukiondoa FC Nouadhibou, dhidi ya Yanga hawakufunga bao lolote. Dhidi ya Mazembe mechi ya kwanza Lubumbashi hawakufunga bao, bali walifungwa wao 1-0 licha ya kumiliki mpira kwa asilimia 65. Mechi ya marudiano Afrika Kusini ndipo wakashinda bao 1-0. Mechi dhidi ya Pyramids Afrika Kusini iliisha 0-0 licha wao kumiliki sana mpira. Mechi waliocheza Misri ndipo wakashinda 1-0. Kwa hiyo mechi dhidi ya wababe wenzao ambao wao ni wako juu zaidi, lakini nao ni wababe, namaanisha Pyramids, Yanga, TP Mazembe, Mamelodi wamefunga mabao mawili tu. Ni ushahidi kwamba sio wazuri sana kwenye kufunga. Mechi waliocheza dhidi ya Yanga kwa Mkapa, Mamelodi licha ya kumiliki sana mpira, washambuliaji wao hapa nazungumzia siku ile manake walicheza mbele, kuna Thembinkosi Lorch, kuna Peter Shalulile, kuna Lucas Ribeiro, ndio hatari katika mechi dhidi ya Yanga walipowapanga wao ndio wenye kazi kubwa ya kuweka mpira wavuni. Lakini ilikuwa vipi? Lucas Ribeiro mkali katika ligi kuu ya Afrika Kusini, akiwa amecheza mechi 13, amepiga mashuti 34 kule Afrika Kusini, dakika alizocheza 1001 kutokana na mechi 13, lakini kwa wastani wa dakika 77 kila mechi, akiwa amepiga mashuti 16 ya kulenga lango. Kati ya hayo ndio akafunga mabao 10, alafu akitoa pasi saidizi za mabao 2 mgongoni namba 23. Mechi dhidi ya Yanga ambayo alikutana na ukuta wa kina Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibra Baka, Dickson Job, Joycelo Malisa Mtambala pamoja na Maxi Mpia Nzengeli aliyecheza nafasi ya Kwasi Atula yao katika ukuta wenye wachezaji watano. Huyu Lucas Ribeiro alicheza kwa dakika 70, lakini dakika zote 70 Alipiga shuti moja tu. Ndiyo, shuti moja tu ililolenga lango katika dakika 44, mpira uliodakwa na Djigui Diarra. Katika mashuti mawili ya kulenga lango aliopiga Mamelodi katika siku hii, mojawapo lilipigwa na huyu Lucas Ribeiro katika dakika 44 ambalo lilidakwa na Djigui Diarra. Baada ya hapo hakuna shuti lingine lolote alilopiga la kulenga lango wala la kutoa nje, ukiondoa ile moja la dakika 44. Alishikwa haswa akatolewa dakika 70. Peter Shalulile. Shalulile alikuja kutolewa dakika 84. Wakati anatolewa Peter Shalulile ambaye msimu uliopita ligi ya mabingwa barani Afrika alikuwa ndiye top scorer pamoja na Mahmoud Kahraba wa Al Ahly, wote wakifunga mabao 6-6. Katika mechi dhidi ya Yanga alishikwa hasa. Dakika 84 hakupiga shuti lolote la kulenga lango wala la kutoka nje, Peter Shalulile. Lakini mwingine Thembinkosi Lorch. Lorch alitolewa katika dakika ya 84. Wakati anatolewa hakuwa amepiga shuti lolote la kulenga lango wala la kutoka nje. Hawa ni washambuliaji waliotumiwa na Mamelodi katika mechi dhidi ya Yanga kwa Mkapa. Wote watatu kwa pamoja combined, mashuti waliopiga ni moja, lile lilopigwa na Lucas Ribeiro katika dakika 44 lilolenga lango. Lakini kinyume chake hakuna yeyote kati yao aliyepiga shuti la kulenga lango wala kutoka nje kati ya hawa Shalulile na Thembinkosi Lorch. Mashuti 10 waliopiga siku ile, matano yalipigwa na Teboho Mokoena namba 4 mgongoni, yote yalikwenda nje. Ni kwa sababu ya Yanga jinsi walivyokuwa na nidhamu ya kiulinzi, defensive discipline ilikuwa ya hali ya juu, wakawa wakishambulia kwa mpango kazi maalum wa kwenda moja kwa moja, pasi chache lakini zenye madhara kuelekea lango la Mamelodi, huku Mamelodi wakilazimishwa kupiga pasi nyingi kwenye eneo lao. Hii ni ishara kwamba safu ya ushambuliaji ya Mamelodi haitishi kihivyo kama Yanga wakijipanga vizuri. Mamelodi hata kama wanamiliki sana mpira, lakini kwenye kuleta madhara kwenye lango la mpinzani sio kihivyo sana, na takwimu zinathibitisha kama nilivyotoka kuzitoa kwenye Ligi Kuu ya Afrika Kusini, lakini pia katika Ligi ya Mabingwa barani Afrika, michuano ambayo ndio wanakutana Ijumaa kuwania nafasi ya kufuzu kwa hatua ya nusu fainali. Nadhani imeeleweka vizuri. Lakini wakati Mamelodi hali yao katika utumiaji wa nafasi ikionekana kidogo legelege, kwa sababu wanamiliki sana mpira, ndio timu namba 1 kwa kumiliki sana mpira katika mechi 6 za hatua ya makundi kulinganisha na timu nyingine zote. Kati ya 16 za hatua ya makundi, wao ndio waliibuka vinara wakimiliki mpira kwa wastani wa asilimia 65 katika kila mechi, wakipiga pasi 3435 katika mechi 6 na kuwa ndo vinara wa kupiga pasi nyingi, wakifuatiwa na Ahly waliopiga pasi 3030, lakini wakipiga pasi wastani wa pasi 573 katika kila mechi. Lakini bado mpaka baada ya mechi 6 kuchezwa walikuwa wamepiga mashuti shots, walipiga mashuti 51, kati ya hayo 31 yamelenga lango, halafu akawa wamefunga mabao 7. Ukilinganisha na Yanga kwa mfano, Yanga wao umiliki wa mpira kwa wastani Yanga katika mechi 6 za hatua ya makundi ulikuwa ni asilimia 51. Pasi walizopiga Yanga kwa ujumla zilikuwa 2737. Kwa wastani Yanga walikuwa wanapiga pasi 456, lakini mashuti waliopiga Yanga, mashuti shots, walipiga mashuti 67, 31 yamelenga lango kama Mamelodi. Yaani Yanga wamepiga mashuti ya kulenga lango sawa na Mamelodi, na wao ndio walikuwa vinara kwa kupiga mashuti mengi ya kulenga lango, yani Yanga na Mamelodi. Lakini Yanga kwa mashuti haya wakawa wamefunga mabao 9 na kuwa vinara wa kufunga mabao mengi katika hatua ya makundi, wakiwa pamoja na watani zao wa jadi Simba pia ya Tanzania. Mamelodi pamoja na umiliki wote wa mpira, pasi nyingi, lakini mabao yao walifunga 7 tu. Je, Yanga wao hali ikoje katika Ligi Kuu Tanzania Bara kwa mfano? Wakati Mamelodi wakionekana safu yao ya ushambuliaji ikiwa haitishi katika kufunga mabao kulinganisha na namna Mamelodi inavyodominate karibu kila mechi kwa upigaji pasi na umiliki wa mpira kwa ujumla, Yanga wao mambo yao yanaonekana kwenye safu yao ya ushambuliaji walau kuna nafuu kubwa kulinganisha na Mamelodi. Kivipi? Katika Ligi ya Mabingwa barani Afrika nimeshatoa muhtasari wa Yanga jinsi ilivyoshiriki katika mechi 6 za hatua ya makundi mpaka kufika robo finali, kwamba yenyewe Yanga licha ya kumiliki mpira kwa kiasi kidogo kulinganisha na Mamelodi, wastani wa asilimia 51 kwa mechi, licha ya kupiga pasi wastani wa pasi 456 kwa mechi, wakati Mamelodi 573, lakini Yanga wakawa wamepiga mashuti mengi zaidi kufanya majaribio ya kufunga. Mashuti 67 waliopiga Yanga Kujaribu kufunga katika mechi 6 za hatua ya makundi yaliifanya iwe ndo timu namba 2 kwa kufanya majaribio mengi zaidi kati ya timu zote 16 kwenye hatua ya makundi ligi ya mabingwa. Namba 1 alikuwa ni ASEC Mimosas waliopiga mashuti 68, namba 2 ni Yanga mashuti 67. Wao Mamelodi wakiwa mashuti 51 kama nilivyotoka kueleza. Lakini kwenye mashuti ya kulenga lango Yanga wakawa namba 1 wakiwa pamoja na Mamelodi wakiwa wamepiga mashuti 31 ya kulenga lango. Kwenye kufunga mabao Yanga wakawa namba 1 wakiwa na watani zao wa jadi Simba kama nilivyotoka kueleza wamefunga mabao 9. Timu zilizofuatia ni pamoja na Mamelodi iliyofunga mabao 7 katika mechi zote 6 za hatua ya makundi. Lakini kwenye ligi kuu Tanzania bara sasa, Yanga kwenye ligi kuu Tanzania bara ambayo ni ligi bora nambari 6 barani Afrika kwa mujibu wa vigezo vya CAF, wao Mamelodi wakiwa nambari 4. Maana yake ubora haupishani kivyo kati ya ligi kuu ya Afrika Kusini PSL na ligi kuu Tanzania bara NBC Premier League kwa vigezo vya CAF. Ndio wamepishana nafasi moja tu, kwa sababu baada ya Afrika Kusini inayoshika nafasi ya 4 inafuatia ligi kuu ya Tunisia inayoshika nafasi ya 5, halafu inakuja ligi kuu Tanzania bara inayoshika nafasi ya 6. Yanga wanatoka katika ligi kuu inayoshika nafasi ya 6, Mamelodi wanatoka ligi kuu inayoshika nafasi ya 4. Tumeona jinsi Mamelodi wanavyo struggle katika upachikaji mabao licha ya kwamba wanamiliki sana mpira na wameshinda mechi 15 kati ya 19 wakishikiliwa sare katika mechi 4, sare mechi 4. Lakini Yanga katika ligi kuu Tanzania bara ambayo ni ya 6 nimetoka kuelezea, Yanga wamecheza mechi 20. Katika mechi 20 walizocheza Yanga mpaka sasa, of course wamefungwa mechi 2, wametoa sare mechi 1. Kwa hiyo wamepoteza pointi 8, pointi 8 kwa sababu wamefungwa mechi 2 ni pointi 6. Sare ile suluhu dhidi ya Kagera Sugar maana yake wamepoteza pointi 2. Jumla wamepoteza pointi 8. Kwa hiyo Yanga katika mechi 20 wao wameshinda mechi 17, wamefungwa mechi 2 loss, easy win mechi 17, draw mechi 1 dhidi ya Kagera Sugar. Kwa hiyo Yanga wana pointi 52 kati ya pointi 60 walizopaswa kuwa nazo kutokana na mechi 20. Ukizidisha vizuri hapo utaona, ukizidisha kwa 100, performance ya Yanga ni around asilimia 87. Kumbuka Mamelodi ni around asilimia 86. Kwa hiyo kidogo Yanga iko juu kuliko Mamelodi katika performance, kiwango cha ufanisi kulingana na kile walichokipata kwenye ligi kuu yao. Yaani kila mmoja kwenye ligi kuu yake. Lakini ninachozungumzia hapa ambacho ndio mada yangu ni juu ya safu ya ushambuliaji. Yanga safu yake ya ushambuliaji kwa mechi hizi 20 imepachika mabao 49. Mabao 49 katika mechi 20 ukigawanya utapata hapa zile namba zetu zile. Kwa wastani unazungumzia mabao 2.45 Yanga. Mabao hayana nukta, ndugu mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, wala desimali. Lakini hapa naleta tu tafsiri ya namba kuonyesha Yanga kwenye namba za mabao kulinganisha na idadi ya mechi zipo juu zaidi ya Mamelodi ambao wao tulitoka kuangalia kule ni around kila mechi ni 1.8 kwa wastani. Yanga wana 2.45, Mamelodi ni 1.8. Kwa hiyo Yanga wanafunga mabao zaidi kwenye ligi kuu yao kulinganisha na Mamelodi. Ni nadra kuikuta Mamelodi katika ligi kuu ya Afrika Kusini ikifunga mabao 4 kwenda juu, ndio. Lakini Yanga kwenye ligi kuu yake ishapiga watu 5-5 za kutosha tu, ikiwamo watani zao wa jadi Simba ambao ni timu namba 5 kwa ubora hivi sasa kwa mujibu wa viwango vya CAF. Yanga walifunga mabao 5-1. Kuna timu kama JKT Tanzania washaipiga bao 5. Kuna timu kama KMC washaifunga bao 5, wanafunga mabao 5-5. Sasa pamoja na hayo, ukiangalia orodha ya wafungaji wa Yanga kufikisha mabao hayo 49 katika mechi 20, utagundua tofauti na Mamelodi ambayo mzigo mkubwa umelalia kwa Lucas Ribeiro ambaye si mbaya kwa sababu yeye amesajiliwa, ameajiriwa na Mamelodi, kazi yake kufunga mabao, ni mshambuliaji, ndio, si tatizo. Lakini namna Yanga wanavyoshirikiana katika kufunga mabao, unaona kana kwamba jukumu hilo lipo kwa wachezaji zaidi ya mmoja kwa kiasi kikubwa, tofauti na Mamelodi ambao Lucas Ribeiro ana mabao 10, anayemfuatia ni Peter Shalulile mwenye mabao 4, halafu beki Grant Kekana mwenye mabao 3. Yanga hali ikoje? Katika mabao 49 kuna Stephane Aziz Ki. Stephane Aziz Ki yeye ana mabao 13, lakini anayemfuatia ndani ya Yanga kwa mabao ni Maxi Mpia Nzengeli. Max yeye ana mabao 9, lakini anayefuatia kuna kiungo Mudathir Abbas. Mudathir yeye ana mabao 8, lakini pia kuna Peodoh Pacome Zouzoua.
Pacome ana mabao 7. Tazama hapa uwiano wa mabao kati ya wale top scorers wa Yanga kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, kiasi kwamba wanapokeana mizigo vizuri tu katika kufunga. Mwingine mabao 13, mwingine 9, mwingine 8, mwingine 7. Tofauti ya Mamelodi ambao Lucas Ribeiro, narudia tena, ni mabao 10, anayemfuatia Shalulile ana mabao 4, tofauti ni mabao 6. Halafu kutoka hapo anafuatia beki wakati Kekana mwenye mabao 3. Hii peke yake manake ni nguvu nzuri kwa Yanga, kwa sababu hawa wote wakipata nafasi ya kucheza kwa wakati mmoja katika hiyo mechi dhidi ya Mamelodi, wakawa na utimamu wa kiafya na kumshawishi mwalimu Miguel Gamondi wapange, manake Mamelodi watakuwa na kazi ya kumzuia Pacome asifunge, watakuwa na kazi ya kupambana na Mudathir Abbas, watakuwa na kazi ya kupambana na Maxi na Stephane Aziz Ki. Na ikumbukwe wakati Lucas Ribeiro akifunga mabao 10 na kutoa pasi saidizi za mabao 2, mabao mawili, Stephane Aziz Ki amefunga mabao 13, lakini kwa assists, pasi saidizi za mabao ameshatoa 7 kwa wenzake. Ndio, na huyu Maxi Mpia Nzengeli ashatoa assist 2 na Mudathir Abbas ashatoa assist 1, Pacome Zouzoua ashatoa assist 2. Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani wanafunga na kusaidia wenzao kufunga. Kwa hiyo Yanga kwenye eneo la ushambuliaji kwenye makaratasi, kwa kuangalia vigezo kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara na Ligi ya Mabingwa barani Afrika, kufikia sasa wana wastani mzuri zaidi wa kupachika mabao kulinganisha na Mamelodi katika Ligi Kuu ya Afrika Kusini, lakini pia katika Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Nadhani imeeleweka. Mjadala wangu, mada niliyoiwasilisha hapa leo hii ni juu ya athari za safu za ushambuliaji kwa kila timu kuelekea timu nyingine na namna ambavyo zinaweza zikasaidia kuzaa matokeo. Na ndio maana nikasema kwa vigezo hivi Yanga wanayo nafasi ya kuduaza wengi wasiotarajia kwa kupata matokeo chanya kule kule Afrika Kusini na kusonga mbele kwa hatua ya nusu fainali. Na ikumbukwe msimu uliopita timu bora kabisa kwa matokeo ya ugenini katika michuano ya klabu ya CAF, Ligi ya Mabingwa barani Afrika na Kombe la Shirikisho walikuwa ni Yanga. Ndio, katika hatua ya makundi mpaka fainali waliocheza ya Kombe la Shirikisho barani Afrika, mechi 6 kwa ujumla, yani 3 za hatua ya makundi, moja ya nusu fainali, moja ya robo fainali, moja ya nusu fainali na moja ya fainali waliocheza dhidi ya USM Alger za ugenini, mechi 6. Yanga walishinda 4, wakatoa sare 1, wakafungwa 1. Performance yao ikawa asilimia 72.2222 to infinity, around asilimia 72. Waliofuatia ni Mamelodi, hawa hao wanaokutana na Yanga. Wao katika mechi za ugenini walicheza mechi 5 kwa sababu walishia nusu fainali. Mechi 5 walishinda 2, sare mechi 3, wakawa na pointi 9 kati ya pointi 15 zitakiwa kuzipata kwa mechi 5 za ugenini, sawa na performance ya asilimia 60. Kwa hiyo Yanga walikuwa na best performance kulinganisha na Mamelodi kwa mechi za ugenini na kuwa ndio wenye matokeo bora ya ugenini kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali kuliko timu nyingine zote katika michuano ya Ligi ya Mabingwa na Kombe la Shirikisho, ambapo timu 16 kwenye hatua ya makundi Kombe la Shirikisho, 16 hatua ya makundi Ligi ya Mabingwa, timu 32 Yanga ilikuwa top kwa performance ya asilimia 72, lakini Mamelodi walifuatia kwa performance ya asilimia 60. Hizi timu ndizo zinakutana hapo Ijumaa. Je, mechi itakuwa vipi? Ni swala la kusubiri, lakini juu ya hadhi, nafasi za safu za ushambuliaji katika kutumia nafasi na kupachika mpira wavuni, Yanga wana nafasi zaidi kwenye makaratasi kufikia sasa kama nilivyotoka kueleza kwa takwimu. Lakini nini kitakachotokea? Kila mechi na namna yake ya kuicheza, itakuwa ni mechi ya mtafutano, lakini sitashangaa mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data kuiona Yanga ikipata matokeo inayoyahitaji kwa maana ya sare ya mabao ama kushinda ikibidi na kusonga mbele kwa hatua ya nusu fainali. Ikishindikana kabisa, basi suluhu ambayo pia itapeleka kwenye mikwaju ya penalti ambayo ni 50-50. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono chaneli hii kwa kuhakikisha kwamba una like, una comment, lakini kubwa zaidi kusubscribe. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan.